Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Na wewe unataka niseme?
Ndiyo, sema baba.
Seme kidogo au sana?
Sema tu baba yangu.
Ngoja niseme kidogo.
Sema baba yangu yote.
Mimi nataka nikusaidie kansa ya maziwa.
Amena.
Tunapoombea hawa wa kansa, kuna kansa unapata uvimbe kwenye kansa, kwenye matiti.
Amena. Ndiyo, ndiyo.
Eh? Ni kansa ile.
Ndiyo baba yangu. Ndiyo.
Inafutika saa hizi na wewe unapona.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Na hii ni jinsi ya kutupata Jehova Jire TV kwenye TV yako. Kwa wewe mwenye kisimbuzi cha Azam, fungua upande wa chaneli zako, kisha fungua kwenye other channel, utaona namba 0006 Jehova Jire TV. Bonyeza na utakuwa umetupata moja kwa moja. Na wewe mwenye kisimbuzi cha antena cha Star Times, shuka mpaka namba 455 Jehova Jire TV na utakuwa umetupata moja kwa moja. Jehova Jire TV, we shine together.
Wakati huu ni wakati mzuri ambao tutatazama neno la Mungu kwa kifupi kupitia somo lenye kichwa kinachosema nyota ya kipaji cha uso.
Amina. Ndiyo. Amina.
Nyota ya kipaji cha uso.
Ndiyo.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina sana.
Ongeza tena amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Watu wengi unapoizungumzia nyota, picha ya kwanza inapokuja ni picha ya nyota za angani.
Ndiyo. Amen. Amina.
Ongeza amina tena nzito. Asili ya nyota ni mwanga na yale matao yake matano.
Ndiyo. Amen.
Nyota haina mduara.
Kabisa.
Nyota ina matao, matoleo.
Amina.
Engo zake zinakuwa ziko tano.
Ndiyo.
Kristo kabla ya kuzaliwa, nyota yake ilionekana mashariki.
Amina. Amen.
Nyota ya mtu huwa inaonekana kabla mtu hajawepo.
Amina.
Na kama nyota huwa inatangulia, ina maana watoto wako wanaweza kuzaliwa wakati nyota zao zimeshachukuliwa, wawe wa kiume au wawe wa kike.
Ndiyo. Amina. Amen.
Yako mazingira ambayo ni hatarishi sana yanayoweza kusababishia mtoto wako akachukuliwa nyota mapema.
Ndiyo.
Inategemea vita ya ukeni au vita ya kiumeni kwenye uzao.
Amina. Amen.
Mungu adhabu ya kwanza aliyompa mwanadamu ni uadui kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke.
Amina. Amen.
Uadui huu sio kwamba watoto wanazaliwa wanaanza kupigana, ni uadui wa mtesi asiyeonekana ambaye ana uwezo wa kumchezea mtoto angali hajajitambua.
Amina.
Nyota ndiyo inayomfanya mtu ajitambue.
Nyota.
Nyota ni utambulisho wako.
Amen.
Nyota ni hatima yako.
Amina.
Toka ulipozaliwa Mungu alikuandikia utakuwa nani, mwisho wako utakuwaje, matukio yako yatakuwaje.
Ndiyo. Amen. Amina.
Nyota asili yake ni ndoto.
Ndiyo.
Ndoto ina uwezo wa kukuonesha mwisho wa jambo mwanzo wake, mwanzoni mwake, ndani ya kipindi cha muda mfupi, dakika 30 ikabeba tukio linavyoanza na jinsi linavyoishia.
Amina. Amen. Ndiyo. Ehe. Amina.
Ukiamka katika usingizi ukawa na picha ya tukio ambalo limetokea.
Ndiyo.
Hawaelewi kitu nachokisema. Kuna watu waliota watu wamekufa wakafa kweli.
Amina.
Kuna watu wamejiona wao wenyewe wakiwa wanakufa.
Ndiyo.
Manake katika usingizi wako unaoneshwa kabisa jinsi utakavyoanza na jinsi utakavyoishia.
Amen. Amina.
Ndoto ikiwa na maruerue, manake hatima yako imeshikiliwa na watu wabaya.
Ndiyo. Amina.
Hawaelewi kitu nachokizungumza. Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina sana.
Sasa pale ambapo tayari umeshaiona hatima yako ukiwa mtu mzima unajitambua, miaka 18 unaanza kufanya mambo na unayaona yanavyoanza na jinsi yanavyoishia.
Ndiyo. Amen. Amina. Amina.
Unaijua nguvu yako ya kuanza, unajua nguvu yako ya kumaliza.
Ndiyo. Amen.
Ndipo utakapojua uwezo ulioko ndani ya nyota yako.
Uwezo
Kuna watu wana nguvu za kuanza lakini hawana nguvu za kumaliza, manake hatima yake ilishachukuliwa.
hazipo. Amina.
Kuna watu ambao hawajijui wao ni kina nani, wamekuja duniani kufanyaje, hawajui mwelekeo walikotoka, hawajui wanakoenda.
Kabisa. Hawajui. Ndiyo. Amen.
Sema amina.
Amina sana.
Hawajui watakavyokuwa baadaye.
Amen.
Ni watu wanaishi kwa bahati na nasibu, watu ambao hawajui ni nini wanachotakiwa kufanya ili wafanikiwe.
Amen. Ndiyo.
Mtu huyo hana nyota, kwa sababu nyota inakuonesha ukifanya 1 2 3 utakuwa mtu fulani baadaye, utafikia malengo fulani baadaye.
Hana. Amina. Amina.
Sasa unapokosa ule mwanga wa nyota ya uso, manake huwezi kujua unakoelekea,
Ndiyo. Amen.
wala huwezi kujua ni nini unachotakiwa kufanya.
Amina.
Kwa hiyo mtu asikuonesha asema nyota ni ile sayari iliyoko juu.
Hapana. Hapana.
Nyota yako ni hatima yako.
Yako.
Na nimekueleza, unaweza kuipima hatima yako kwenye ndoto, unaweza ukaipima hatima yako kwenye maono, unaweza ukaipima hatima yako kwenye njozi.
Amen. Ndiyo. Amen. Amina.
Njozi ni nini?
Ehe.
Njozi sio mpaka ulale usiku.
Hapana.
Unaweza ukiwa unatembea unapata vision fulani, unapata picha fulani.
Ndiyo. Amen. Amina.
Sema amina.
Amen.
Na unaweza ukajitambua kutokana na njozi yako ya kwamba jinsi unavyojiona baadaye we mwenyewe utakavyokuwa, au jinsi inavyokuaga unapoanza jambo na unavyomalizia, ukajitambua nyota yako jinsi ilivyo.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Maliza. Amina.
Ukishaona uwezo wako wa kuanza kila wakati na kumaliza huwa unakuwa hafifu, mwishoni performance yako inakuwa ni mbaya kila wakati.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Amina. Ndiyo.
Ujue hauna nyota ya nuru, una nyota ya giza. Kwa maana hiyo unaanzia palipo na mwanga hafifu, unaishia gizani.
Amina. Amen. Amina.
Waswahili wanasema nyota njema huonekana asubuhi.
Amina.
Manake unaweza kujijua we ni nani mapema sana.
Ndiyo. Amen.
Hujanielewa?
Ungepiga na makofi na vigelegele kwa Yesu.
Aliyepewa kujua Yesu ni nani
Amina.
ni mama yake na Yusufu.
Amen. Amina.
Yusufu aliposhindwa kuielewa mimba ya Mariamu alikimbia.
Ndiyo.
Malaika akamrudisha.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Ongeza tena amina, ubarikiwe zaidi.
Amina sana.
Ndugu wa Yusufu hawakujua habari za Yesu, wala hawakuwa tayari kuzijua, kwa sababu walikuwa wanamlaumu ameoa mwanamke ambaye amezalishwa bila utaratibu.
Amina. Ndiyo.
Ndugu wa upande wa Mariamu nao kadhalika.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina sana.
Lakini wao walitembea na siri kwa sababu walipewa hatima ya huyo mtoto mapema.
Amen.
Mariamu anaambiwa utachukua mimba, utazaa mwana, naye mtoto huyu ataitwa mtakatifu kwa Bwana, na jina lake ataitwa Yesu, manake yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao, atakayewaokoa watu kwenye hatari walizo nazo za kimaisha.
Ndiyo. Amen. Amina. Yesu. Amen. Amina.
Manake hatari kuokolewa, manake ni nini? Ulikokuwa unaelekea ni kwamba ulikuwa unaenda kuangamia.
Amen.
Sasa unarudishwa kutoka kwenye maangamizi, unarudishwa kusetiwa kwenye hatima ambayo iliyo ni kubwa.
Ndiyo.
Ndio maana Yesu anaitwa ni njia, manake njia ya kupenya mkakati wa wewe kuelekea kwenye hatima yako ni Yesu.
Unaokolewa. Ndiyo. Ehe. Yako. Amina. Ungeelewa ungepiga makofi mengi ya juu.
Kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu ni giza tupu, ni msitu mkubwa.
Ehe. Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Hakuna anayeweza kutoboa kwenye msitu huo.
Hayupo.
Ukimleta Yesu huko aliko, ukamkaribisha kwenye maisha yako, anachoronga ule msitu katikati.
Ndiyo. Ndiyo. Anatengeneza.
Kwenye ukoo wenu ni ukuta, hakuna mlango, hakuna njia.
Amen. Ndiyo. Haupo. Ndiyo.
Yesu anachoronga njia katikati.
Njia.
Kule wengine ambako hawafikagi, kupitia Yesu wewe ndio utakuwa wa kwanza kufika.
Ndiyo. Unatoboa, unakwenda mbali.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina sana.
Watu wengi wanamtumia Yesu kama kitu cha ziada, mwana tu wa Mungu hivi.
Amen.
Sivyo.
Hapana.
Mwite umuitavyo, lakini yeye ni njia.
Ndiyo. Yesu
Maombi yako hayawezi kufika mbinguni bila Yesu.
kabisa.
Yesu jina lake, ombeni nanyi mtapewa.
Ndiyo. Mtapewa kabisa.
Hata sasa hamjaomba, ombeni kwa jina langu.
La.
Mkimwomba Baba lolote kwa jina langu, hilo litatendeka.
Ehe. Ndiyo. Amina.
Manake njia ya maombi yako ni nini?
Ni Yesu.
Ni Yesu.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Na wewe unataka niseme?
Ndiyo, sema baba.
Seme kidogo au sana?
Sema tu baba yangu.
Ngoja niseme kidogo.
Sema baba yangu yote.
Mimi nataka nikusaidie kansa ya maziwa.
Amena.
Tunapoombea hawa wa kansa, kuna kansa unapata uvimbe kwenye kansa, kwenye matiti.
Amena. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo baba yangu.
Ni kansa ile inafutika saa hizi na wewe unapona.
Ndiyo baba yangu.
za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Na shuhuda moja.
Napenda kumshukuru Mungu wa kuhani Musa anayejibu zaidi ya matarajio. Ametenda mambo makuu kwangu siku ya tarajia.
Nini amekutendea?
Mimi nilikuwa na uhitaji wa mtoto kwa muda wa miaka 14
Miaka 14 kwenye ndoa bila mtoto.
bila mtoto.
Ehe.
Baada ya kwenda kuhangaika huku na huku miaka yote hiyo kwa madaktari mbalimbali pamoja na wa madokta asilia, nimekunywa sana dawa kwa miaka yote hiyo 15.
Ndio. 15.
Baada ya hapo nikaenda kwenye vipimo. Vipimo akaniambia una uvimbe kwenye kizazi, UTI sugu, sijui na hormone imbalance, yani vitu vingi. Kwa hiyo aliniambia uwezi ukapata ujauzito.
Kwa maana yako ukaambiwa kwamba huwezi ukapata mtoto maisha yako.
Siwezi nikapata mtoto kwa sababu kizazi kimeingiliwa.
Ehe. Sawa.
Baadaye waliniambia utafute hela uje tukutoe huo uvimbe pamoja na kukusafisha.
Ndio.
Kaambia sawa, kiasi gani? Tafuta 300,000 uje. Siku hiyo wakati nafika naenda hospitali kupima hivyo vipimo na daktari kuniambia haitawezekana, nilikata tamaa kwa kweli. Na hapo nilizunguka madhabahu nyingi.
Ehe.
Madhabahu nyingi nimezunguka sana, kwa hiyo nilikata tamaa na madhabahu zote.
Sawa.
Kwani Musa yuko hapa, mimi niko hapo Saranga, lakini nikajua ni wale wale
Kwa ajili ya kwamba walizungumza ni tatizo kwa muda mrefu, miaka 10 yote na 5, ikafika toko umekata tamaa.
sana sana. Nimekata tamaa. Wakati niliposikia hii madhabahu nikasema ni wale wale, siendi.
Ehe. Sawa. Ndio.
Lakini siku wakati nimetoka hospitali nimekatishwa tamaa kabisa, nimeshuka hapo Temboni, nasikia sauti nenda pale.
Unasikia sauti nakwambia nenda pale kwa kwani Musa.
Mara ya kwanza kwa kuhani Musa.
Ehe.
Mara ya kwanza nikaipuuzia hiyo sauti.
Ndio.
Mara ya pili nenda madhabahu kwa kuhani Musa.
Ehe.
Nikawa nachungulia ili paa. Naangalia sijawahi kufika. Kweli nilichukua uamuzi wa kuja hapa.
Sawa.
Naingia tu getini hapo nikasikia shoti inapiga pale kwenye uvimbe.
Ehe. Kuingia tu getini, nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi mengi, ongeza na vigelegele vikubwa. Ehe.
Nasikia kama umeme kutoka kushoto kwenda kulia.
Sawa.
Nikajikongoja nikaingia ndani. Nasikia kama kupush.
Sawa.
Nikaonana na mtumishi nikamwambia nasikia hivi, akasema unafunguliwa.
Ndio.
Saa hizi ni saa 4, ibada inaanza saa 9. Baba lao akifika hapa kila kitu kimekwisha. Kweli nilikaa nimevumilia hayo maumivu kama kupushi na huku mishale inanipiga tumboni.
Sawa.
Baadaye ilikuwa ibada ya kanyaga chumvi mwezi wa 10 tarehe 28 mwaka jana.
Sawa.
Nikanyaga chumvi nikaondoka.
Sawa.
Baada ya kuondoka mwezi wa 10 tarehe 28 hiyo, mwezi wa 11 nimepokea ujauzito.
Ehe. Ukapokea ujauzito.
Pokea ujauzito.
Wewe nyanyuka kwenye kiti chako, hebu chapa makofi, ongeza tena vigelegele vikubwa, sema amina zipo. Ukanyaga ibada moja tu, umekaa miaka 15 bila ujauzito, ibada moja tu ukapokea ujauzito.
Ibada moja tu ya chumvi nimepona. 15 nimepokea ujauzito.
Ehe.
Baadaye mwezi unavyoenda wa 11 unavyoishia, nasikia mabadiliko ya mwili.
Sawa.
Nikarudi kwa daktari aliniambia nitafute 300,000 akanipasue.
Ndio.
Nikamwambia daktari, sasa hivi nasikia tena kuna mabadiliko. Labda uvimbe, labda umeongeza tatizo lingine. Kwa sababu nasikia sasa perfume yangu sitaki, kichefuchefu chakula nachagua ambayo sielewi ni nini tena kimenivamia.
Ehe. Kikaanza. Ehe.
Akasema sasa nitakuandikia ukapime ujauzito.
Sawa.
Nikaambia sawa. Nimeenda kule ultrasound, nimekutana na yule dada anayepima pale, akasema una tatizo gani? Uvimbe. Akasema mbona naona mtoto?
Ehe.
Uvimbe hamna.
Uvimbe hakuna, baada yake ni mtoto. Wewe hebu nyanyuka tena kwenye kiti chako.
Kabisa daktari aliniambia huwezi ukazaa kawaida kwa sababu umekaa sana.
Ndio.
Kikwazo kingine. Nikasema hapana. Namwamini Yesu angomeni atanitoa. Nilikuwa na ujasiri sana.
Sawa.
Basi uchungu kao unachelewa kuja miezi ile. Akasema ikifika tarehe kadhaa njoo tukufanyia operation kwa sababu umekaa sana.
Sawa.
Nikamwambia sawa.
Lakini baada ya maombi.
Mimi nikaagiza vifaa vya kiroho hapa. Nilikuwa niko mbali kidogo Buza.
Ndio.
Nikawa ibadani siji. Nikaagiza vifaa vya kiroho, mtoto wangu kaja akachukua akaniletea. Nikatumia vifaa vya kiroho kwa muda wa siku 5, nikasikia uchungu. Nikaenda kujifungua kawaida na mtoto wa kike.
Na mtoto gani? Mtoto wa kike.
Kwa majina naitwa Margaret Yusufu, nina shuhuda mbili.
Wa kwanza,
Shuhuda ya kwanza, familia yetu ilikuwa ina roho ya kufa kwa HIV. Kakangu wa kwanza alikufa kwa HIV. Dadangu wa kwanza wa pili kuzaliwa alikufa kwa HIV. Kaka yangu wa sita kuzaliwa amekufa kwa HIV. Akafata dada yangu wa saba ana ugonjwa wa HIV. Ndani ya miaka 16 dada yangu alikuwa anatumia vidonge vya HIV.
wa nne huyo.
Nikaja hapa Ngomeni,
Kwa hiyo baada ya kufariki wanne wote mfululizo kwa HIV, kuna dadako na akapata HIV
ndio ambaye nimemnyang'anya mimi ziwa, akapata HIV, akawa anatumia dawa ndani ya miaka 16.
16.
Exactly.
Ehe. Kiingereza kimeshuka hapo, hebu chapa tena makofi mazito, ongeza na vigelegele vikubwa.
Nikaja hapa.
Miaka 16. Ehe.
Nikaja hapa Ngomeni, sikuwahi kumwambia mume wangu kama nimekuja kuchukua vitu hivyo, maana sikuwahi kumwambia kama familia yetu inakufa na huo ugonjwa.
Kwa hiyo dadako alikuwa anakaa wapi?
Yuko Tanga.
Sawa.
Nikachukua vifaa vya kiroho na mafuta ya agano la yanaitwa mafuta ya agano, nikatuma Tanga.
Ndio.
Nikamwambia dada, tumia kwa imani. Kweli dada yangu ndani ya wiki 2 nikamwambia nenda kapimwe.
Akatumia ndani ya wiki 2.
Tu ndani ya wiki 2 kwenda kupimwa akakutwa hana HIV.
Ehe. Hey! Wewe, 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 wewe. Hebu nyanyuka tena. Simama kwenye kiti chako. Piga, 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 piga. Yes. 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 Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa. Miaka 16 na HIV. Kumtumia tu vifaa vya kiroho wiki 2 tu ametumia, kapona.
Akapimwa. Yes. Cha kushangaza, mama yetu mkubwa wa kwanza katika familia yake na mama angelimuua bibi, mamangu asingezaliwa.
Ehe. Ndio.
Dada yangu kupata majibu hana HIV, yule mamangu mkubwa alikata moto na ugonjwa. Huo ulikuwa ni mwezi wa 4, mwezi huu wa 8 nikamwambia nenda kapime tena.
Ehe. Mara ya pili kahakikishe
Yes, akapima Ijumaa ya juzi kabla ya kuja hapa ibadani, akaniambia mdogo wangu sina HIV.
hakuna kabisa.
Na ameniambia
Yesu akishatoa ndio imeshaisha hiyo. Ukisema kwamba hakuna kitu tayari ndio ameshamaliza. Sema tena amina kubwa.
amesema atakuja mwezi wa 9 kushuhudia mwenyewe.
Atuletee na vyeti sasa moja kwa moja.
Amina.
Mwambie vyeti asivisahau.
Amina.
Ehe.
Shuhuda yangu ya pili inanihusu mimi mwenyewe.
Ndio.
Nimeteseka ndani ya miaka 18 natafuta mtoto.
Miaka 18 bila mtoto.
18. Nashukuru Mungu amenipa mume bora, sio bora mume.
Wamama utawaelewa tu ambao wana bora mume, vigelegele vimedisappear. Wababa, mbona miruzi haipo? Wewe ni mume bora au ni bora mume? Ehe.
Nimesumbuka na tumbo miaka mingi sana. Nina operation sana.
Lakini amekuvumilia miaka yote 18.
Nina operation zisizopungua 3. Hadi mirija ya uzazi nilikatwa.
Ulikatwa.
Ila cha kuchekesha na cha kustabisha, nina mimba ya miezi 3.
Ehe. Wewe, wewe, wewe. Miaka 18 bila mtoto, na kwa bahati mirija yote ikakatwa, lakini mama ni mjamzito. Yesu anaweza, hawezi? Hebu sema hakuna linaloshindikana ukishakanyaga ngome ya Yesu Kristo. Tikisa jirani, mwambie amini tu, inawezekana.
Cheza na watu wote, lakini sio Yesu wa Ngomeni.
Kabisa kabisa kabisa.
Mirija yote imekatwa.
Ndio baba.
Aliyekuwa amedhuru dada yake kwa virusi na kuua familia amekata moto.
Ndio.
Matokeo yameonekana dabo dabo.
Amina.
Hivi wewe nini kitakuzuia baada ya ibada ya leo?
Hakipo, hakipo, hakipo kabisa.
Yesu akufanyie hivyo na kupitiliza kwa damu ya Yesu.
Amina.
Tuendelee.
Hapo nilikuwa nabeba mimba mwezi mmoja na nusu inatoka, miwili inatoka. Ila hii mume wangu akaniambia subiri ikifika mitatu twende ukashuhudie. Siku ya kula mwili wa Kristo nilichelewa, nilitoka kazini usiku sana nikakaa nje pale.
Sawa.
Baada ya hapo nikaanza kunya nyoka.
Ukajisaidia nyoka.
Yes, nyoka wale vijijini watu wanajua wana miguu minne wale kama nyoka warefu, lakini jamii ya nyoka. Siku ya pili nikatapika konokono.
Moja kwa moja.
Siku ya tatu nilitoka Ashamkuni Simatusi, nilitoka korodani kama la kiume, sehemu zangu za siri. Mume wangu nikampigia simu, niko kazini, nikamwambia nini moja, akaniambia nenda chooni, pasua jipake mafuta. Lile korodani nilivyolipasua lilitoa usaha, damu na maji yananuka sana. Inafika usiku kabla sijatoka kazini, nikawa nasikia kwenda haja kubwa, ina maumivu sana. Nikaenda nikanya misumari 12 imefungwa na rubber band.
Hebu ongeza tena makofi mengine makubwa na vigelegele vizito. Misumari
12, ile misumari midogo ya kugongea juu ile. Nimerudi nyumbani saa 5 usiku. Mimi niligombana na mume wangu, siishi naye. Yeye anaishi kwake na mimi naishi kwangu. Hivi hivi kutokana na hizi. Basi nilipompigia simu akaniambia ifungue hiyo misumari, nikafungua, nilipiga picha ila simu yangu imezima tu ghafla. Basi usiku saa 6 nikahisi kwenda kutapika. Nilipotapika nilitapika kaniki nyeusi ina mafundo 12.
Ukatapika moja kwa moja.
Ile kaniki kufungua ina majina yetu watoto wa Mzee Yusufu 12 aliyotuzaa
Kwenye ile kaniki uliyetapika.
Ndio. Nikampigia simu mume wangu akaniambia ifungue, soma nini kimeandikwa, nikafanya hivyo, nikamwagia mafuta. Akaniambia achana nayo. Mimi sikutaka kutoa shuhuda leo, yeye ndo amenilazimisha. Nilikuwa nasubiri labda Mungu anipe nipakate then ndo nije nitoe shuhuda.
Sasa akishafanya unashuhudia, alafu ndiye anafungulia tena ukurasa mwingine. Kwa hiyo vitu vyote nilipiga picha.
Nilipiga ila simu yangu imezima kwa bahati mbaya.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.